Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya pili chini ya mwezi wa pili mwaka huu mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, siku ya Alhamis tarehe 1 mwezi ni wa pili mwaka 2024, Rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto aliweza kuanza ziara yake ya siku 4 katika eneo la Bungoma pamoja na Western nzima, katika ziara ambayo iliweza kukumbwa na mambo mengi kwa wale ambao mliweza kuifuatilia. Lakini kwa wale ambao mliweza kufuatilia na wale ambao hawakuweza kufuatilia, niko hapa niweze kukupea taswira kamili. Nahisi kwamba kuna mambo fulani ambayo hamkuweza kuyaona na niko hapa kuweza kuwafichulia kwa kina. Katika hiyo ziara ya Bwana William Ruto upande wa Bungoma siku ya Alhamisi, niliweza kunotice mambo ambayo ni matatu, I think mawili matatu, ambayo nahisi kwamba hamkuweza kugundua. Jambo la kwanza, niliweza kushindwa mbona viongozi wa chama cha UDA waliweza kukosekana kwenye ile ziara ya William Samoei Arap Ruto, ziara ya siku 4 ambayo anasema kwamba ni ziara ya kikazi, lakini sote tunajua kwamba ni ziara ya kampeni. Viongozi kama vile Didmus Barasa ambaye anasema kwamba 2027 anataka kuwania ugavana wa kaunti ya Bungoma aliweza kukosekana. Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili kutoka chama cha UDA, alikosekana, na ni nadra sana mbunge wa chama cha UDA kukosekana kwenye mkutano wa William Samoei Arap Ruto. Je, kunani? Huenda viongozi hao waliweza kukosana katika hatua ambayo Bwana Ruto hapo awali alikuwa anataka kuuza kampuni ya Nzoia Sugar. Kitu cha pili ambacho nilishindwa kung'amua, mbona Musalia Mudavadi aliweza kukosekana kwa ile ziara? Je, ilikuwa planned ili Musalia Mudavadi aende Marekani akosekane kwenye huu mkutano? Cha tatu ambacho niliweza kuangalia na kukiona ni watu kuanza kuondoka kwenye mkutano wa William Samoei Arap Ruto. I'm very sure hamukuweza kunotice hilo. Nataka mtazamaji wangu niweze kukuchezea kanda hii uweze kuifuatilia kwa kina. Kanda hii nimeweza kuidownload kutoka kwa page ya State House. Kuna page ya State House upande wa Facebook, uweze kuifuatilia kwa utaratibu, sio kitu ambacho nimeweza kupika, alafu iweze kulay basis ya yale ambayo tunaenda kuzungumzia.
Nyinyi mtashindwa kufanya hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hiyo kazi mtasukuma. Ya pili, nimekubaliana na Makali, huyu mjumbe wenu. Hii Kanduyi tunajenga ICT hubs 7 in this Kanduyi. Kila ward tutakuwa na ICT hub. Mahali vijana 300, 400, mimi nitaweka computer in every ward kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi. Sasa tunatangaza tuko na nafasi 500,000 ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine wataenda UAE, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Saudia. Wafanye kazi, walipwe pesa, walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi? Nasikia mtu ya kitendawili ananiambia ati nisipange ajira ya vijana waende nje. Mimi nataka niwaulize, wewe unachagua kazi mahali utafanya? Si tumekubaliana kazi ni kazi. Ukipata ya hapa nyumbani si utafanya? Ukipata kazi Marekani si utafanya? Ukipata kazi na mahali inapatikana bora iko Mang'ondo si unafanya? Ama nyinyi watu ni wa kuchagua?
Sasa nimwambie mtu ya kitendawili, please. Nafikiri umri imesonga songa ndio iko problem. Kwa sababu sasa unapinga ajira ya watu why? Sijui kama tunaelewana. Niendelee kuwapangia ajira ama mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Hii program ya housing mimi nimetangaza tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini. Contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata riziki yake. Watu 130,000 mimi nitawapeleka wapi? Si waendelee kufanya kazi? Kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana 500,000 watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Kila mtu anaweka mkono pesa kwa mfuko, anaenda kulisha na kupeleka bibi yake out. Maana gani? Ndio? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Niendelee na hiyo kibarua ama nisiendelee? Si mimi nilichukua kiapo. Si mimi nilisimama hapa. Niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hata kotini waseme ile watasema. Mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya Mkenya, mtu mahali anapata riziki, mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya kikatiba. Na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says. Ama mnasemaje watu wa Bungoma?
I think umeweza kuona ground jinsi ambavyo ilikuwa. Watu wanatoka. Watu wanatoka, wengine wanaendelea kwenye ziara zao, wengine walikuwa wanaendesha bodaboda zao, wengine wanatembeza miwa yao ambayo wamechonga. Wengine walikuwa wanatoka wanaelekea kwenye ziara zao. Haya mambo yameweza kuuma viongozi wa Kenya Kwanza up to an extent. Kama ulifuatilia hiyo kanda vizuri, uliweza kuona Moses Masika Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, akiaibika kwa sababu watu walikuwa wanatoka kwa mkutano, kwa sababu watu walikuwa wanaendelea na ziara zao, hawamwangalii Bwana Ruto, kwa sababu bodaboda walikuwa wanaendesha bodaboda zao. Nataka nikuchezee kanda hii ambayo ilikuwa ni wiki ya kwanza kabisa pindi tu Bwana William Ruto alipoweza kuapishwa kama rais wa taifa 2022, yani alipoweza kuapishwa Jumapili ya pili akaelekea upande wa Bungoma, alafu uweze kuangalia tuyazungumzia haya kundani.
Mimi najua mnataka kujua ile mpango yetu ya chakula, tuanze kupunguza gharama ya maisha inaanza tarehe ngapi? Ni kweli jameni? Na mimi nataka niwahakikishie yale mambo yote tulisema, I promise you. Ati na hiyo mambo ya CBC. Eh? Mimi nasikia ati mnahangaika kufanya homework. Ati mnafanya homework mpaka saa 6 usiku. So mimi nawashukuru sana, mjue tunawapenda sana. Tulisema liwe liwalo, Jumapili ya pili lazima tufike Bungoma hii.
I think mpaka sasa hivi umeweza kunotice mambo ambayo ni different kabisa. Ziara ya kwanza kabisa ya Bwana Ruto upande wa Bungoma alipoweza kuapishwa, na ziara ya Bwana William Samoei Ruto siku ya tarehe 1 Februari mwaka 2024. Hayo ndiyo tunataka kuweza kuzungumzia, tuone mbona watu walikuwa wanaondoka kwenye mkutano wa Bwana Ruto. Mbona watu hawakujaa kwenye mkutano wa Bwana Ruto jinsi ambavyo waliweza kujaa Jumapili ya pili mwaka 2022 baada ya Bwana Ruto kuweza kula kiapo kama rais wa taifa la Kenya. Lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii kukukaribisha mpenzi mtazamaji kwenye kituo hichi chako namba 1 cha Kenyan Media. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1 2 3 ukapige subscription, alafu like video.
Ukisha like video mtazamaji wangu, chukua sekunde nyingine 2 3 uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata taswira. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu nimshukuru shabiki yetu ambaye aliweza kututumia kahawa kuja hapa studioni, ambaye anafahamika kama Rosemary Warimka. Nashukuru tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Ikiwa nao unataka kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kutusukumia kahawa, vile vile nambari nitaweza kuichezesha hapa ili nawe uweze kujiunga nasi. Karibu tuweze kusonga mbele. Kulingana na wewe, unahisi ni kwa nini hawa watu upande wa Bungoma walikuwa wanaondoka kwenye ziara ya Bwana William Samoei Arap Ruto, unlike ziara ya kwanza kabisa kipindi ambapo aliweza kuapishwa? Sababu ya kwanza, Kenyans are tired with Ruto's continuous lies. Wakenya wameweza kuchoka kabisa na msururu wa udanganyifu wake Bwana William Samoei Arap Ruto. Kila siku akikuja ni hilo hilo anarejelea. Alipokuwa upande wa Bungoma Jumapili ya pili baada ya kuweza kuapishwa, aliweza kuambia atapunguza gharama ya maisha. Sasa hivi alipoweza kuelekea upande wa Bungoma, aliwaambia atapunguza gharama ya maisha. Kwa hivyo itachukua miaka ngapi aweze kupunguza gharama ya maisha? Vile vile, kama umeweza kumsikia Bwana Ruto ameweza kuambia vijana kwamba nitaunda hapa ICT hubs chini ya miezi 4, mfinyafinye kompyuta 1 2 3, muweke dola kwa mfuko. Vijana mtaweza kupata kazi ya mjengo muweze kufanya, alafu mchukue bibi zenu out. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, hii kazi ya housing project ndio itakuja kusolve unemployment hapa nchini mpaka aweze kutoka mamlakani? Kipindi cha Uhuru Kenyatta housing project ilikuwa, but haikuweza kusolve unemployment. Uhuru akaona ni vizuri aweze kuleta kitu ambacho kilikuwa kinaitwa kazi mitaani, kuweza kuengage ili vijana wasije wakaanza kukunywa pombe pamoja na mambo mengine. Take an example, upande wa Mabei, upande wa Nairobi, housing project bado iko. Ni watu wangapi ambao wameweza kuajiriwa Nairobi? Ni watu wangapi ambao wameweza kukosa hizo kazi za housing project? So ili swala la kuendelea kusema kwamba housing project litakuja kupunguza unemployment hapa nchini ni ukora tu. Anataka kuweza kuwatuliza wananchi wasije wakampigia kelele. Vile vile mtazamaji wangu, swala la kuweza kuwadanganya Wakenya, ho nitapunguza gharama ya maisha, karo nitapunguza, ho sijui akina Raila, oh, Uhuru Kenyatta ndio wanafanya miradi yangu inakwama. Watu wameweza kumzoea. So kutokuja kwa watu upande ule na kuondoka kwa watu kwenye ziara ya Bwana William Samoei Arap Ruto upande wa Bungoma ni kwa sababu ya his continuous lying, his continuous lies, unending continuous lies. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mtazamaji wangu, as we speak, Kenya Kwanza's popularity in the ground is down. William Ruto is taking Kenyans as a joke. Nanielewa jinsi ambavyo tunazungumza, hata wewe umeweza kulinotice hilo. Sasa hivi popularity ya Bwana Ruto ground imeanza kuteremka. Ziara ya kwanza uliweza kuona watu walikuwa wamejaa mpaka hata wengine wanashindwa wanasimama wapi. Ziara ya pili alikuwa anazungumza na magari. Hata kama State House photographer alikuwa anajaribu kuzoom, watu walikuwa wanaendelea na kazi zao, ishara kwamba ground imeanza kubadilika. Watu wameweza kugundua kwamba walifanya makosa. Ukiweza kuangalia maeneo kama Bungoma, Bwana Ruto amekuwa akiimba kwamba yeye ndiye aliweza kutangulia kikura upande wa Bungoma kwa kura nyingi kabisa, hata kumshinda Raila Amolo Odinga. Hilo hatulijui, hatujui iwapo waliweza kufanya ukarabati, lakini ukiweza kuangalia sasa hivi watu wameanza kupungua. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo ilifanya watu hawa wengine kuanza kuondoka, wengine kuanza kuto kuja, Kenya Kwanza leaders, key leaders in UDA boycotted the Bungoma rally, e.g. Didmus Barasa, who usually Contributes more in inviting his followers. Unajua, acha nikwambie, Didmus Barasa ni mtu ambaye anapendwa sana. Japo sometimes unakuta kwamba yuko na sarakasi, Didmus Barasa ni mtu ambaye anapendwa ground. Ni kama Babu Owino. So kipindi ambapo Didmus Barasa aliweza kukosekana, watu wengi waliweza kusema kwamba kama kiongozi wetu hayuko, sasa tunaenda kusikiliza nini? Didmus Barasa maybe yeye ndiye angeweza kuwavuta waweze kwenda pale waweze kumsikiliza Bwana Ruto. Wengine waliweza kufika pale na kukuta kwamba Bwana Didmus Barasa hayuko, wakaanza kuondoka. Maybe kuna some of the wrangles ambazo zinaendelea ndani ya chama cha UDA ambazo ziliweza kusababisha Didmus Barasa kutokuja. So kutohudhuria kwa baadhi ya viongozi kama vile Didmus Barasa kuliweza kuchangia watu wengi kutokuja, kuliweza kuchangia watu wengi kuanza kuondoka kwenye mkutano wa Bwana William Samoei Arap Ruto. Sababu nyingine ni state of economy. Huwezi ukaniambia kwamba mtu ataweza kuacha ziara yake ya kikazi alafu aende kufanya nini? Kumsikiliza Bwana Ruto na ukora wake. Huwezi ukaniambia tu kwamba Mkenya ataweza wacha kufanya biashara zake kama hawa ambao waliweza kuangalia kutoka nyuma wa kuendesha bodaboda, waache kuendesha bodaboda, waache kuchonga miwa, waache kuuza njugu, waende wamsikilize Bwana Ruto. Bwana Ruto ni kudanganya tu Wakenya na wadanganya. So state of economy haiwezi karuhusu wananchi kuweza kuacha ziara zao waende kumsikiliza Bwana Ruto. Wananchi waliona ni vizuri waende wafanye kibarua wapate mkate wa kila siku ili jamii yao isije kalala njaa. So state of economy iliweza kusababisha. Na sababu ya tano na ya mwisho ni kutokana na kwamba Ruto has become common, Ruto has become monotonous. So watu wamemzoea, watu wamemzoea, and that's why hawakukuja kwenye mkutano wake. Unakuta kwamba yale maneno ambayo aliweza kuzungumza upande wa Kiambu ndio yale ambayo anarudia upande wa Bungoma. Unapata kwamba juzi alikuwa upande wa Meru, waliweza kumuona kwa TV. Sasa hivi ndio hiyo hapa upande wa Bungoma. Sasa aje gani waende kumuona? Kwa sababu wanajua yale ambayo aliweza kuyazungumza upande wa Meru ndio haya atakuja kuzungumza upande wa Bungoma. Na nielewa kama vile kuweza kuunda ajira za housing project, mambo na digital works, wa vijana wafinye kompyuta mbili tatu waweze kuweka dola kwa mfuko. If Ruto is serious with this leadership, angetake in what Robert Greene anasema kwenye 47 rules of law, 47 rules of governance. Anasema kwamba katika rule number 16 anasema kwamba sometimes apply absence ili kuweza kugain more popularity, ili kuweza kugain more influence. Angalia mtu kama Junet Mohamed, mtazamaji wangu, kinara mmoja wa kinara wa chama cha ODM, amekuwa akikosekana kwenye mikutano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Angalia mheshimiwa kama vile Babu Owino amekuwa akikosekana kwenye mikutano ya Azimio la Umoja wa Kenya kwa sababu Babu Owino anasoma. Junet Mohamed, unaelewa kile kipindi cha kampeni alikuwa anatumia maneno ambayo ni makali kuelekea kwa Bwana Ruto, so ameamua kutake break kidogo ili huu utawala wa Bwana Ruto unajua unaweza ukamkamata. Angalia mtu kama anaitwa nani, Hassan Joho ameweza kutake break from politics, yuko upande wa US anasoma. So hawa viongozi watatu ambao wameweza kukosekana kutoka kwa ziara ya Raila Odinga wameweza kufanya popularity yao kuweza kupanda. Endapo Raila Odinga ataweza kuandaa mkutano upande wa Nairobi, Junet Mohamed aweze kujitokeza, Babu Owino aweze kujitokeza, Hassan Joho aweze kujitokeza, watu watakuja wakuje kusikiliza ni kipi ambacho viongozi hawa wameweza kuvileta baada ya kuweza kukosekana kutoka kwa hadhara. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya wananchi kuweza kuondoka kwenye mkutano wa Bwana Ruto upande wa Bungoma? Hata wewe umeweza kujionea wananchi walikuwa wanaondoka wakiendelea na ziara zao. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription tuweze kupatana kwa kanda ijayo.